Nikupe surprise kidogo kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika upande mzima wa kimichezo, na sisi tunakuja kutazama kwa utofauti kidogo na si kutazama tu juu juu kwa yale ambayo yanakuwa yamejiri. Hii ni Uhondo Michezoni ndani ya Uhondo TV, na mara hii nayo taarifa kuhusiana na klabu ya Yanga. Licha ya kuwepo kwa taarifa kutokana na klabu ya Yanga jana, tunafahamu Yanga wamecheza dhidi ya Biashara United na wamezidi kujikusanyia alama ugenini, na huenda ikatuonyesha kwamba pengine Yanga ndo wanaelekea kusema kwamba ndo bingwa msimu huu. Kwa kauli za haraka haraka tunaweza kusema kwamba Yanga ndo bingwa msimu huu. Kwanza tuanze hivi.
Sifikiri kwa kiasi hicho kwamba eti msimu huu Yanga ndio bingwa, kwa sababu mechi to kwanza watu wapo katika mechi za mwanzoni mwanzoni kabisa, bado hata mechi raundi ya kwanza haijakamilika, lakini kwa maana ya mwenendo wa Yanga wanaonyesha wana uhitaji huo ubingwa. Ukirejea msimu uliopita na msimu huu kuna mabadiliko makubwa sana ambayo wako nayo tangu watoke sare yao dhidi ya Tanzania Prisons mpaka jana hawajapoteza mchezo wowote na wamefungwa mabao mawili tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani wao wenyewe wana dhamira ya kuhitaji ubingwa, lakini kwa kusema moja kwa moja kwamba Yanga ni mabingwa msimu huu bado nitachelewa, kwa sababu kuna timu zinaonyesha nazo zinahitaji ubingwa. Unaangalia timu kama Azam ambao walishinda michezo sita mfululizo. Kuna timu kama Simba ambao wanaonekana kupotea katika michezo miwili, lakini bado wamerudi katika njia ile ile ambayo walikuwa wanahitaji, licha ya kudondosha hizo alama 8 ambazo walikuwa wanatakiwa wawe nazo mpaka hivi sasa, na wawe na alama 24 katika michezo 8 ambayo wamecheza. Lakini tofauti kubwa inakuja kwa Yanga, wao katika michezo yao 8 ya awali waliocheza wamedondosha alama 2, na alama hizo 2 walidondosha katika mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ambayo ndio ilikuwa inaanza ligi, walikuwa na commitment kubwa, walikuwa wanaonyesha, walikuwa wako very aggressive kwa maana ile kucheza kwa nguvu, kwa juhudi. Kwa hiyo ile mechi ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Yanga na wakafanikiwa kupata tu alama 1, wakadondosha alama 2. Lakini baada ya hapo unaizungumzia Yanga ambayo imeenda moja kwa moja kushinda michezo 7 kwa maana ya kujikusanyia jumla ya alama 21. Haikujalisha wanacheza katika dimba lao la nyumbani, kwa maana iwe uwanja wa Mkapa au Uhuru au wakiwa mikoani, popote pale ambapo walikuwa wameenda kwa ajili ya kuhitaji alama 3, kumekuwa kuna nafasi ya wao kuzipata kama kutakuwa kuna mwendelezo huu ambao wako nao kwa sasa. Na ukirejea mchezo wa jana dhidi ya Biashara United, wameshinda kwa mara ya kwanza tangu Biashara wapande ligi katika uwanja ule pale. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba wameanza kuvunja baadhi ya miko ambayo walikuwa wanakumbana nayo, haijalishi wanakucheza wapi. Wameshinda mchezo mgumu sana dhidi ya Mtibwa Sugar pale katika uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao huwa unawasumbua sana wanapokutana na Mtibwa katika dimba lile. Si tu kuchukua alama moja, huwa wanapoteza mara nyingine alama zote tatu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni Yanga ambayo imeendelea kuimarika. Unaweza ukarejea dhidi ya Kagera Sugar, wanapata ushindi wa goli 1-0. Yanga wana changamoto tu kwamba si timu ambayo inakupa uhakika wa magoli mengi, lakini timu ambayo inaingia uwanjani kwa kuhakikisha wanachukua alama 3. Na msimamo wa ligi mara zote duniani hakuna nchi ambayo huwa unaamuliwa kwa nani mwenye magoli mengi. Kwanza huwa zinatazamwa alama. Kwa hiyo zinapokuja swala la alama kulingana, ndio watu wanahamia kwenye magoli. Kwa hiyo kama una uwezo wa kushinda goli moja moja katika kila mchezo na ukachukua alama 3 katika kila mchezo, moja kwa moja unaenda kuwa bingwa wa msimu husika. Changamoto kubwa kwa Yanga ambao wanakutana nayo tu kuwa wa pili katika msimamo ni tofauti ya mabao ambao wanayo baina yao na Azam, licha ya kuwa na mchezo mmoja mkononi.
Naam, sawa, taarifa hiyo ya Yanga kuhusiana hapo hapo katika taarifa ya Yanga baada ya ushindi wa jana, Michael Sarpong ameweza kufunga goli kwa upande wa Yanga, lakini goli ambalo limetokana na pasi ya Ditram Nchimbi, na kwa kumbukumbu zangu hili ni goli la pili Michael Sarpong kufunga akipata pasi ambayo inatoka kwa Ditram Nchimbi Duma.
Ni goli la pili. Goli la kwanza lilikuwa dhidi ya Igunewa ambao alipiga pasi, ilikuwa ni goli la pili lile. Jana likawa ndo goli moja hilo hilo Nchimbi. Kwa hiyo inaonekana kuna linki nzuri walau kwa Nchimbi na Sarpong ambayo imetoa majibu katika michezo hiyo miwili. Hatujajua katika michezo ambayo inafuata. Na Nchimbi ukimsikiliza jinsi jana alivyozungumza baada ya mchezo, inakuonyesha kuna kitu Cedric Kaze anakitengeneza kwa Nchimbi, namna ambavyo alikuwa anamuelekeza kucheza nyuma ya mshambuliaji, kumuonyesha njia zaidi ya moja mshambuliaji ambaye yuko mbele na kumtengenezea nafasi ya kujiweka kwenye mazingira mazuri. Unaweza ukaona hata namna ambavyo goli limefungwa, Nchimbi anakimbia kutokea pembeni, mabeki wakajua kwamba shughuli inaenda kumalizwa na beki mwenzao, lakini mwisho wa siku Nchimbi ndo akawa mwenye maarifa zaidi ya ule beki. Mpira wa cross na kuja kupigwa, inamkuta Sarpong ambaye mabeki wote walikuwa wamehadaika na movement ya Nchimbi, wakamsahau yeye, anapiga kichwa akiwa mwenyewe na anafunga goli. Kwa kama kutakuwa kuna mwendelezo wa hiyo linki, kwa maana huo muunganiko ambao umeanza kupatikana katika baadhi ya michezo, huenda kuna kitu Cedric Kaze akakiibua kati ya Nchimbi na Sarpong.
Naam, tuhitimishe hapa kuhusiana na taarifa hiyo ya Yanga na baada ya ushindi wa hapo jana, lakini zaidi kuhusiana na Michael Sarpong pamoja na Ditram Nchimbi, inaonekana kwamba pengine kuna kitu ambacho kinataka kutokea kati yao wawili, mawasiliano hususan katika mipira ya juu.
Ya sana, na ndo na kwa Yanga wamefaulu zaidi kwenye mipira hii, na si tu msimu huu. Yanga nafikiri hiyo ndo utambulisho wao, unaweza kusema hivyo. Unaweza ukarejea hata kipindi kile kina Tambwe, hata Makambo, ukirejea goli zake 17 alizofunga za ligi wakati yupo Yanga, utakuta karibu goli 10, 9 zilikuwa ni za mipira ya vichwa.
Simu yote akina Tambwe.
Unarejea hata kina Msuva walivyokuwa matop scorer, kina Lunan Ngoma kipindi hicho, kina Jerryson Tegete watu wanacheza, kina Hamisi Kiiza, Diego Kavumbagu, wote walikuwa ni watu ambao ukileta mipira juu ni watu ambao wana nafasi ya kukuadhibu, na hicho kitu Sarpong ameendelea kukidhihirisha. Lakini bado kuna baadhi ya magoli yaliyofungwa kama Lamine Moro, magoli yake mawili yote aliyofunga yametokana na mpira wa cross, kwa maana mpira wa juu. Bado na huyu Carlinhos goli ambalo naye alifunga, unaona ilikuwa ni pasi ya Tuisila Kisinda kutokea pembeni. Kwao ni utambulisho wa klabu ya Yanga katika mipira ya juu, na hiyo utambulisho huo nafikiri kwa kiasi kikubwa unachagizwa na ubora hafifu wa mabeki wa Tanzania katika kujilinda katika mipira ya juu. Si Yanga peke yao ambao wanafunga, hata goli la Waziri Junior ukirejea kutokana na mpira wa kona, si Yanga peke yao ambao ndo wana ufungaji huo umekisiri sana kwao. Hata ukirejea kwa upande wa Simba, Meddie Kagere ukimwangalia, Chris Mugalu tu msimu huu tu ambao ameanza, ni mtu ambaye juu ukileta mpira ana nafasi ya kukufunga, kwa sababu kutokana na ubora mdogo wa kujilinda katika mipira ya juu kwa mabeki wa timu nyingi. Nafikiri Yanga wao kidogo msimu huu wamejitahidi tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita nao walikuwa ni wahanga wa aina ya mipira hiyo. Uwepo wa Nondo Mamunyeto na Lamine Moro katika eneo la katikati pale na kina Mukoko wanavyorudi kuja kuongeza nguvu kumechagiza kuto kuona makosa yale ambayo alikuwa anapelekea Yanga kuadhibiwa kwa mipira hii ya juu, na tunazungumza mpaka sasa hivi hawajafungwa goli lolote ambalo limetokana labda na mpira wa cross, mtu kupiga kichwa. Magoli yote mawili waliofunga unaona yametokana na juhudi binafsi za wachezaji ambao wao waliweza kufunga.
Naam, shukrani sana. Tuhitimishe hapo na tuishie hapo kuhusiana na taarifa hiyo ya Yanga. Mimi ni Emmanuel Chaza na Dunda Dunda kwa jina la Top Scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni. Omar Hassan naye mzee wa dimbani kama kawaida unampata kwa uzuri zaidi kuhusiana na chambuzi zake mbalimbali za michezo. Hii ni Uhondo TV, Uhondo Michezoni. Nafikia tamati katika taarifa hiyo, hadi wakati mwingine tena katika upande mzima wa michezo tukiweza kutazama taarifa nyingine nyingi ambazo zitakuwa zimejiri katika upande mzima wa michezo.